Mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo Kimbiji jijini Dar es Salaam na kwenye mgogoro ambapo mwekezaji ameamua kuziba barabara ili wenzake wasiweze kupita, na ndio inasemwa hivyo na wananchi wa hapa. Na ili eneo, taarifa za mwanzo tayari lishatatuliwa mgogoro wake na mpaka wizarani lishafika, na wizara ikasema barabara hii ipitike, lakini pia DC alikuja akaweka nguzo, lakini mwekezaji aliweza kuzivunja na kuziba tena barabara.
Naitwa Mwenyepingu Yusuf Mbwana, ni mkazi wa Kimbiji, raia wa Kimbiji na ni mkazi wa mtaa wa Mikenge huu. Hapa kuna mgogoro toka 2012. Mgogoro wenyewe ni ulikuwa mdogo lakini umekuwa mkubwa. Hii barabara asili yake kampuni ya TPDC, shirika la TPDC katika utafiti wa mafuta ndio ambayo walipasua barabara hii. Mkandarasi kampuni moja ilikuwa inaitwa Joses. Mimi nilikuwa mfanyikazi kwenye kampuni hiyo. Kwa hiyo barabara hii naifahamu mwanzo mpaka mwisho, na sio hii tu, mpaka mkoa wa Pwani. Sasa basi, katika upasuaji tulikuta mashamba, sehemu nyingine hakuna mashamba. Wote ambao wenye mashamba wamelipwa, pamoja na mimi mwenyewe nimelipa. Hapo niliposimama, unaona nusu hiyo kwenye ukuta, hilo eneo langu. Lakini barabara imepita hapo. Na TPDC baada ya hapo wakaagiza kwamba barabara hii isizibwe na mtu yoyote kwa miaka yoyote. Sababu barabara hii ilifunguliwa 1982. Mpaka leo, mpaka sasa hivi ninavyosema miaka 40 barabara hii. Nafikiri kuna wengine vijana wengine ukiangalia hawajazaliwa hapa. Sasa mambo ya maendeleo ya wawekezaji, akaja mzungu mmoja anaitwa Eagle Nissen, akanunua kwa jirani zangu hapo hapo, akanunua akafungua hoteli inaitwa Casa Beach. Amekaa baada ya muda kaja kamuuzia huyu Mwarabu ambaye anajiita ASM, jina la kampuni. Mimi nafahamu, nashangaa ASM kwa sababu hakuna bango la ASM hapa. Nafahamu kwamba ni Abdalla Salum Mohamed. Hapa tuliposimama ni mpakani, huko kwangu, huko kwake. Sasa yeye anazuia hii njia ili wenzake wanaokaa huko nyuma wasiende. Kaziba njia ya ndani hapo wasiende. Huyu mama mwenye kumiliki lighthouse hapo kamfungia hapo, anamwambia eti njia iko kwangu mita 10 na fence hapa na msingi huo. Yaani huku kwake kafunga kule kwa kwake mita 10, lakini anataka kutoka kwangu mita 10. Sasa juzi juzi hapa katika mgogoro huu amekuja hapa mkuu wa wilaya alitoka hapa Mama Sara Msafiri. Alijenga nguzo zake hapa zikavunjwa, amebaki moja ile andikwa Sabato mnayoiona hapa. Mgogoro haukumalizika. Kaja waziri wa ardhi wakati huo Mheshimiwa Lukuvi, kampa siku 2 afungue hapa, lakini hali ni vile vile. Tulifika mpaka wizarani, vikao vingi. Kikao cha mwisho yule bwana basi alikimbia wizarani kuonyesha yeye kwamba kiburi au vipi, sijui anategemea nini huko juu, labda kuna ngazi ambazo zinazombeba. Sisi wananchi tunanyanyaswa hapa. Tazama, amekuja mwenzake mmoja anaitwa Raimu, ndugu Raimu, magari yao kama ulivyoona kwa vifusi vifusi nusu nusu, yale kwa makorongo ya maji mpaka huko. Kaitolea kutia vifusi kwa usalama magari yao. Yeye hasira yake kuonyesha kiburi chake au uwezo wake wa kipesa au na mtu anayembeba huko, katia mchanga kifusi kama mnavyokiona hiki hapa.
Mimi naitwa Ramadhani Hussein Masawa, mimi ni mwekezaji na mimi maeneo haya. Mimi kwangu ni hapo mlipopita hapo nilipokuta najenga fence hapa. Wakati mimi nakuja kununua huku miaka kama 10 iliyopita, hii barabara ilikuwepo na mpaka baharini. Wakati mimi nafanya survey ya kununua huku nilikuwa napita naingia mpaka baharini. Huyo mzungu yuko wakati wa hoteli anafanya kazi hapa. Mimi nilikuwa napita hapa kila siku. Lakini huyu mzungu alipokuja kuuza, sasa sijaelewa sasa. Mzungu alimdanganya hii barabara kwamba ni mali yake au alimuelezaje? Kwa sababu hii barabara mimi nimefuatilia TPDC. TPDC hii barabara ndio mwenye hii barabara. Amewalipa wakazi wote na mpaka baharini. Lakini huyu mwenzetu ni mwekezaji mwenzetu, lakini sisi hatuelewi na plan gani. Na mimi siamini au mazungumzo yazungumza kwamba mkuu wa wilaya ameshindwa, nani wizarani wameshindwa, si mkoani wameshindwa. Hii ni serikali bwana. Serikali ni taasisi. Kuna maneno anazuia huko chini kwamba alivyoona Magufuli amekufa akaja na vurugu zake hizi. Lakini mimi naona kufa kwa Mheshimiwa Rais Magufuli si kwamba serikali imekufa. Hata sisi wote tutakufa, lakini serikali hii ipo. Umeelewa? Rais yupo, yuko makamu wa rais, yuko waziri mkuu. Hii barabara anatesa wananchi wote hawa. Mtu mmoja tu anawafungia wananchi, watu hawaendi, hawafanyi shughuli zozote. Miaka kama miwili au mwaka mmoja kuna meli ilipata shida huko. Sawa. Hata kusema kutakuta watu kuja kwenda kuokoa sijui fire hamna kupita. Nini kipo?
Watu wanashindwa nini? Mtu mmoja tu, mtu mmoja anakuja kusumbua watu wote, yani sisi sote tumewekeza huku. Wenzangu wawekezaji wote amewafungia huku, huyu amemfungia, kuna mama kule amemfungia, kila mtu anamfungia. Haya, kuna kinjia fulani kidogo, kuna sikiki kimepatikana huko chini, kamwambia yule mtu hii njia watu watapita huko, anafunga. Basi amenunua hii ardhi yote. Serikali ipo. Sasa mimi nasema hii barabara lazima tuifungue.
Naitwa Lameck Mayala, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mikenge. Kimsingi kwenye mtaa huu tumekuwa na mgogoro endelevu wa hii barabara. Nakumbuka toka nimeingia kwenye uongozi miaka 3 iliyopita, tayari fununi ya mgogoro huu ulikuwepo. Lakini kwa kutambua kwamba mgogoro huu umekuwa wa muda mrefu, na mimi niliamua kuanza nalo. Cha kwanza niliwasiliana na wataalamu wa masuala ya ardhi wa manispaa. Tukakutana huku huku baharini, nia na mazumuni ikiwa ni kutaka kufahamu kwa nini mgogoro huu umekuwepo kwa muda mrefu na una ufumbuzi wowote. Baada ya majadiliano ya muda mrefu na wataalamu wa kutoka pale manispaa, tukakubaliana kimsingi tuitishe vikao vya wawekezaji wote. Vikao hivyo nakumbuka kikao cha kwanza tulikifanyia pale manispaa, tukakutana na wawekezaji wote. Lakini cha kushangaza, pamoja na mwaliko wote nilioutoa kwa wawekezaji, ASM ambaye ndiyo chimbuko la mgogoro huu hakufika pale kwenye kikao. Akamtuma mwakilishi kwa madai kwamba alikuwa nje ya mkoa. Baada ya maazimio tuliyoyafanya, tukatakiwa kesho yake nifate muhtasari wa hicho kikao. Ninafika asubuhi kesho yake nakutana na ASM pale manispaa. Nikaanza kujiuliza maswali mengi. Lakini tuliendelea pia na mazungumzo, hatimaye shauri hili la mgogoro wa barabara likahamishiwa wizarani. Wizarani pale tumefanya vikao kama vitatu. Nakumbuka kikao cha mwisho tulikifanya ilikuwa tarehe 28, dokumenti yake ninayo. Mtaiona waandishi, hii hapa. Ilifanyika pale wizarani tarehe 28 mwezi Juni 21. Ndani ya makubaliano ya mwisho yaliyofikiwa kwenye kikao hicho ni kuidhinisha wizara kwenda halmashauri au manispaa pale kuamuru hii barabara ifunguliwe mara moja. Lakini vile vile hata ukiangalia kwenye kipengele kimoja kifungu cha 4 cha kikao hicho inasema anaagiza kamishna wa ardhi wa kanda ya Dar es Salaam. Anasema taratibu zote za kurekebisha mchoro wa mipango miji zitakapokamilika na mchoro huo kuidhinishwa rasmi, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni itawajibika kufuta baadhi ya ramani za upimaji, ikibidi hata hati miliki za viwanja husika, ili kuwezesha mapendekezo mapya kutekelezwa ipasavyo. Bado kwenye kikao hicho tulivyoenda kukianza siku hiyo, ASM alikimbia. Hiyo ndiyo iliyopelekea hatimaye wawekezaji ambao walikuwepo hapo pamoja na wananchi kuiomba wizara itoe maamuzi, kwa sababu mgogoro umekuwa wa muda mrefu. Labda nitoe historia kidogo kwamba kabla ya ASM kununua hapa, nakumbuka alikuwepo mwekezaji mwingine ambaye alimuuzia yeye akiitwa Nielsen, ni Mnorway, sasa hivi ni marehemu. Kabla ya mgogoro huu tulikuwa na wawekezaji zaidi ya 10 waliokuwa wanafanya kazi zao mbalimbali huku za kiwekezaji. Na kutokana na uwekezaji huo uliokuwa unaendelea kabla ya mgogoro wa barabara hii, tuna vijana wengi sana ambao walikuwa wanajipatia ajira kutokana na uwekezaji uliokuwepo. Lakini baada ya mgogoro kuanza na wafanyabiashara hao au wawekezaji hao kufunga saiti zao, tumeingia rosi. Vijana hao hao waliokuwa wanajipatia riziki huku ndio wamegeuka kuwa mapanyarodi mtaani. Swali langu mimi nabaki kujiuliza, ikiwa kama uwekezaji unaotakiwa kisheria ufanyike kisheria, halafu mwekezaji mmoja Anabuni sheria nyingine ya kuwalostisha wawekezaji wengine. Ndugu zangu waandishi wa habari, imekuwa ni karaha kwa kweli kwa mwekezaji huyu, kwa sababu kila tunapojaribu kutafuta ufumbuzi wa hili tatizo, linapoonekana kuelekea mwisho, anazua kesi nyingine, aidha kukata rufaa ama kufanya namna nyingine anayoiweza, halafu mgogoro unaanza upya na mapoli yanaendelea kuonekana tu kama yalivyo. Lakini mbali ya hilo, mwekezaji pia ameenda mbali. Kila wanaharakati wanavyojaribu kuanzisha hili swala ili likapate ufumbuzi, anawakamata, anawatia ndani. Kuna baadhi ya nyaraka hapa ninazo ambazo zimekuwa zikileta shida kwa wananchi wangu wa mtaa wa Mikenge. Kila wanapoanzisha harakati kwa kushirikiana na mimi kama kiongozi wao, basi hawachukui siku mbili tatu, utasikia wapo na hawaweki hapa, anawapeleka Chang'ombe, anawapeleka wapi. Hofu yangu ipo siku inawezekana nikaanza kumpoteza mwananchi mmoja mmoja kwa sababu ya mwekezaji mmoja. Sasa kilio changu ninadhani ndugu waandishi wa habari, kifikisheni kunakotakikana. Wizara imeamua barabara ifunguliwe, wakawaagiza manispaa. Wapi tulipokwamia mpaka leo mimi sijui, kwa sababu kama wizara imetoa agizo na mapendekezo na dokumenti hii niliyowaonyesha, halafu bado inaendelea kuwa kizungumkuti kila inayoitwa leo, wapi tutakakoenda kuishia haifahamiki. Juzi mimi niliamua kuandika barua ya kwenda kulikumbusha swala langu kwa mkurugenzi, na nakala ninayo hapa ambayo ilisainiwa na mkurugenzi, mhuri wa mkurugenzi kwa DC, kote huko nilifikisha. Nilipeleka kwa mkurugenzi kwa nia ya kumkumbusha kama amesahau ama mambo mengi au kama bado analifanyia kazi, lakini atambue kwamba ndani ya mtaa wangu bado ni kero kubwa. Nikapeleka kwa DC naye kumjulisha nakala hiyo. Nikapeleka ofisi ya mbunge, bahati mbaya sikumkuta, nadhani kwa sababu ya masuala ya bunge yanayoendelea, lakini barua nikaacha. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtaa wa Mikenge hauna amani kwa sababu ya kutokuwepo hii barabara. Hii barabara inategemewa na wananchi karibu wote. Hapa mtaani kwetu tuna wavuvi wanategemea barabara hii, lakini bado hata huko baharini kuna ajali mbalimbali huwa zinatokea, tunategemea barabara hii. Hebu tujiulize, kama inafungwa barabara hii kama ilivyofungwa hivi, imetokea ajali baharini, tunaokoaje? Hata kama ni majeruhi wa kuwahi kufikishwa hospitali, tutampitisha wapi? Juzi juzi hapa miaka kadhaa iliyopita kuna meli ilipata ajali hapa, ilitumika barabara hii. Lakini miaka kadhaa vile vile iliyopita bado Niseni akiwa anaendelea na biashara zake hapa, kuna wazungu wawili walikufa maji, ilitumika barabara hii hii. Lakini bado hapa chini tuna makaburi ya kale, tuna msikiti wa kale, vyote vinategemea barabara hii. Leo mwekezaji mmoja anakuwa juu ya sheria, sijui, siwezi kutamka hilo sana kwa sababu sina uhakika nalo, lakini ninajiuliza kwa nini awe na power ya kiasi hicho, kiasi kwamba kama vikao tunavifikisha mpaka wizarani halafu bado hakuna ufumbuzi unaopatikana. Nafikiri ipo kila aina ya sababu. Kilio chetu sasa kifike mpaka hata kwa Mheshimiwa Rais ili aweze kuangalia upya au kwa macho matatu mtaa huu wa Mikenge. Wawekezaji wote wamekimbia, yamebaki magofu tu, hata kama nikiwapeleka mtaona magofu tu, hakuna tena uwekezaji. Sasa je, sera ile ya uwekezaji ni kufuga mapoli au ni kuwa na biashara? Maanake wanapofanya biashara wawekezaji, serikali inapata mapato. Kwa hiyo kilio changu kama mimi mwenyekiti, hii barabara ifunguliwe.
Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwasihi sana, shauri hili linashughulikiwa, liko mahakamani. Tuna hizo maelekezo ambayo tunayapokea kutoka mahakamani na sisi tutayasimamia, kwa maana ya kwamba tusijishughulishe na kitu chochote ndani ya hilo eneo kwanza. Mahakama itakuja, itapitia, itaangalia sheria zake na tutapewa uamuzi kwamba hapa kifanyike hiki, kifanyike hivi, kifanyike hivi. Yote haya yanafanywa kwa sababu serikali iko kwa ajili ya wananchi, si ndio? Lakini kwa ajili ya wananchi wote, si ndio ndugu zangu? Sasa lazima Iangalie sheria na taratibu iliyojiwekea ili kuweza kuweka mambo sawa na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo niwasihi sana wakati huu ambapo kesi hii inaendelea mahakamani, tu watulivu, tufuate maelekezo tunayopewa na mahakama. Mwisho wa siku hivi karibuni tunaamini tutapata matokeo ya hiyo kesi, itatolewa hukumu na tutapata maelekezo ya nini hasa kinatakiwa kufanyika kwenye eneo hili na vinginevyo.